Tusome ile verse ambao msimamizi ameanzia hapo. Tushauriane kwanza sisi wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Tasoma Luka 5 mstari wake wa 32. Si hapo ndiko msimamizi ameanza? Tusomee hapo, tusomee hapo.
Tunarudilia tena kusoma kwa jina Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Amen.
Amina. Asante sana. Hapa tunasikia habari za Yesu, walikuwa wakimuuliza Mafarisayo kwa nini anakaa pamoja na wenye dhambi na kula pamoja na wenye dhambi na anatembea pamoja na wenye dhambi. Na katika maswali yao Yesu mwenyewe akajibu direct, akwenda gauche wala droite. Haleluya.
Amen.
Sikuja kutafuta wenye haki bali wenye dhambi. Akawapatia tena mfano, daktari hahitaji wenye afya bali anahitaji wagonjwa. Sasa hii versi hata tuitambue kwanza hapa. Wakristo wengi tunabaki wagonjwa na tuko ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema daktari hahitaji mwenye afya, anahitaji wenye dhambi. Sasa sisi wenye tuko ndani ya kanisa bado tungaliki wenye dhambi na tuko ndani ya Yesu. Wenyewe walienda kwa Yesu, wenyewe walikaa na Yesu, ni lazima wapone. Mungu aturumie sana. Yesu anawaambia daktari hahitaji wenye afya bali wagonjwa. Wewe mwenye uko hapa, uko mgonjwa wala uko mwenye afya? Ulishaokoka, ukabatizwa, unakunyia meza ya Bwana, unafanya huduma kanisani, wala unafanya kazi ya Mungu popote pale ulipo. Je, bado ungali na ugonjwa? Wenye afya walishakuwa kwa Yesu, lakini wewe mwenye uko mgonjwa, je, ulishapona? Kama Yesu hakukuja kutafuta wenye afya, je, wewe mwenye uko hapa ndani ya Yesu, je, ile afya iko ndani yako? Nataka tutambue watu ambao walienda kwa Yesu, watu ambao walikaa na Yesu, hatua ngapi ambazo walipasha kuzitumia ili Yesu awaponye. Tatizo la Wakristo, tunahitaji kuokoka na kisha kuokoka tunahitaji tuje na kile kiburi chetu tunakuja nacho kwa Yesu. Wakitaka kukushauria wewe unajua. Wakitaka kuambia hapana, hichi hapana. Unataka ulitoka kule tulikuwa wazinzi, unataka kukuya na uzinzi wako ndani ya kanisa. Ulikuwa huko mlevi, unataka kuleta na ulevi wako ndani ya meza ya Mungu. Mtu ambaye aliokoka, daktari hahitaji wenye afya, anahitaji wagonjwa. Na wakati mgonjwa yuko hospitali, ukishakaa Mungu, daktari akaanza kupima pima na kupima pima na angalia kweli hakika huyu anaruhusiwa kutoka. Haleluya. Ina maana kwamba huyu hahitaji tena nani? Daktari. Tatizo kubwa tuko nayo ndani ya kanisa, watu wenyewe wako walishapona, ambao wamesema kwamba wamepata matibabu, ni hao wanahitaji wa daktari. Kama kuko watu wa uongo, Wakristo wako watu wanasema bongo, unaweza kuwakia kumuti. Kama ni uzinifu, Wakristo wengi ni wazinifu. Kisha unasema nilishaokoka. Kweli? Unaokoka wewe kweli? Nahitaji tufate vizuri. Tunasoma Marko. Mtu ambaye amekutana na Yesu.
Hatua ambazo wanapasha kuzifata. Mpendo huo ambao umeokoka, sisi ambao tumejiita tumeokoka, ndani ya kanisa ndio kunakuwa wafarisayo, na paski ndani ya kanisa ndio kunapasha kuwa watu wenye afya, wenye tabia nzuri, mwenendo mzuri, msemo mzuri, hata wengine watuige heko sisi. Haleluya. Tusomee Marko 10 na mstari wake wa 46.
Tunasoma Marko 10:46.
Unashuka kabisa, nitakusimamisha peke yangu.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amena.
Wakafika Yeriko.
Ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndiyo. Ndio.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Ndio. Ndio.
Yesu akasimama akasema, Mwiteni.
Ndio.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Je, moyo, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ndio. Jipe moyo.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu Amen.
Amena. Hapa tunasikia habari za huyu kipofu alikuwa akiomba njiani, na wakati aliposikia habari za Yesu, na alikuwa na koti yake moya yenye alikuwa kila kitu kile alikuwa anampatia alikuwa anaweka ndani ya ile koti. Yaani ile koti yake ilikuwa ya muhimu sana kupita kila kitu, kwa sababu ndio ilikuwa koti alikuwa anaweka wenyewe alikuwa anampatia. Na wakati aliposikia habari za Yesu, ninapenda hii verse kwamba anasema akavua koti yake akakimbia kwa Yesu. Kuvua inamaanisha nini? Ndani ya ile koti kulikuwa vitu vya thamani, kulikuwa pesa, kulikuwa kila kitu kenye alikuwa nacho kenye kilimsaidia maisha yake. Lakini aliposikia habari za Yesu akavua kwanza koti, kwa sababu hii koti isinisababishie uzito ya mimi kwenda kwa Yesu. Haleluya! Sasa Wakristo wengi tunakuja tunaposikia habari za Yesu, tunataka tukuje na ukahaba wetu ndani ya kanisa, tunataka tukuje na wizi wetu ndani ya kanisa, tunataka tukuje na kiburi chetu ndani ya kanisa. Na ijapokuwa Yesu alishakuita, kitu ambacho unahitaji kuvua ni zile tabia kwanza zenye uko nazo kabla ya kuja kwa Yesu. Ni lazima kwanza tuachane na zile tabia zetu kabla ya kwenda kwa Yesu. Kwa zile vitu zitatutia uzito. Ulifanya dhambi, tukuangalilie tu hapa, twende tu. Twende tu hapa. Kama kuko watu ambao hatuhitaji kushauriwa, Mkristo ni wa kwanza. Ukitaka kumuonyesha kwa sababu Biblia iko hivi, ndio maana tupendaga Wakatolika. Wakatolika kila ni Biblia moja tu. Kitabu kinasomwa hapa, dunia nzima inasomewa hivyo hivyo. Yaani ni order. Upendo sikupenda. Lakini sisi kwa sababu walifanyia vitu vyepesi, kila mtu anajisomea Biblia, ujifunze wewe peke. Na mimi najua. Hapana, mimi najua tu. Mungu aturumie sana. Mtu mwenye aliokoka ni lazima kiburi kiondoke, zile tabia zenye ulikuwa nazo, Quelque part, kisha umfuate Yesu. Aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema akavua koti yenye alikuwa nayo, akasema hii koti sihitaji tena, kwa sababu mimi nahitaji Yesu. Na katika safari ya kwenda mbinguni kuna watu watakutia moyo, watakwambia unafanya kitu kizuri. Kuna wengine wanasema yuko sana unakosa kazi. Haleluya. Wengine wakamwambia jipe moyo, Yesu anakuita. Kuna wengine katika safari watakutia moyo kwa hatua ya kukamata kazi ndani ya kanisa. Kuna wengine wanasema na wote afika mbinguni na miguu. Naona anza imba. Naona anza enda kanisani. Haleluya. Kuna wengine watu watakutia moyo na kuna wengine watu watakuvunja moyo. Biblia inasema kwamba wengine wakaanza kumwambia kwamba nyamaza, unatutia fujo. Wengine wanakuambia jipe moyo, Yesu anakuita. Nataka nikuambie mpendwa, kwenda kwa Yesu. Ukitaka Yesu ukutane naye, vua kwanza vyenye uko navyo, acha tabia zenye uko nazo, ili ukutanane na Yesu wa kweli. Yesu alikuja kutafuta wenye dhambi ili awaokoe, lakini cha ajabu tuko tunakuja kwa Yesu na madhambi zetu na matabia zetu na mabiburi zetu na jeuri zetu na wizi wetu tunaleta kwa Yesu. Leo nitakushauria tu, kama unataka kukutanana na Yesu, vua tabia uko nayo, vua tabia yenye uko nayo, Yesu akutane na wewe maisha yako. Una tatizo, tuko tunakamata Yesu kama ufasee, tunakamata Yesu kama hatumikaki. Hakuna umuhimu wa Yesu katika maisha yetu. Kwa tusikamata kama vile nika teatre kamoya tu hivyo, tukasema nilishaokoka. Nishaokoka, unaonekana kanisani. Ah, niko Mkristo. Alafu akipata ile kadi ya ubatizo tayari nishaokoka. Basi. Ndugu, safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Vua tabia uko nayo, kutanana na Yesu. Yesu anakuita. Jipe moyo. Kuna wengine wako hapo na kwamba ukikamata maamuzi ya kuokoka, wengine wanaanza na wewe na iko sana unakosa kazi. Mwai South Africa kuna kwa Mungu. South Africa kwa kanisa unaweza kuokoka iko. Sikwambii kanisa. Na tatizo yenyewe tuko nayo, dini inabakia sana kuroho na sio Yesu. Hata kubakiza dini, dini haitakufikisha mbinguni, lakini mimi nitakushauria kutanana na Yesu wa kweli. Vua tabia zako, achana na dini. Dini achana nayo. Dini ni kinyumba tu hiki, ni jina ya kawaida. Vala tabia za Yesu. Kuna mwingine mtu ambaye anaitwa Nikodemu, wakati alienda kwa Yesu akamwambia Yesu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Haleluya. Haleluya. Nakwambia kuna watu hawataki kushauriwa, lakini wanahitaji kuingia mbinguni. Kuko mtu anahitaji Mungu, lakini anahitaji na tabia zake Mungu azipokee vile vile. Kweli. Mungu ni nani? Mungu ni mtakatifu. Na wenye kwenda kwake
Ni watakatifu.
Nikodemu akamwambia, Bwana, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, unazijua amri? Haleluya. Unazijua amri? Tusomee Luka 18. Mungu atapata amani. Kwa sababu kule yule wanasema atatembelea ni dhahabu. Kila kitu cha kule ni dhahabu. Sasa wewe wakati utaenda na hii mwili ukifika kule, Mungu atakuwa anaamka asubuhi amtaja dirisha ishaenda. Ilienda wapi? Uliweka mfuko. Sasa akaona hata hawa jamaa siwezi kuwapeleka huku na hii mwili. Ni lazima wabadilishwe mwili. Wakuje na mwili wa utukufu. Tukienda hivi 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 tuko. Mungu analomba foli.
Dhahabu zitaisha ni
Mungu aturumie sana. Kama tuko tunachapuka, kama mtu anaweza kufanya ukahaba kwa hili pesa zetu tunapata kwa shida hivi. Ushafika sasa kule kwa Jonas tembelea zao. Ba malaika wote wote wamaliza.
Pesa zetu tuko napata tunasimama mpaka maya magoti na kauka.
Ndiyo baba.
Kisha wewe unafanya tu kahaba tunaziongaonga tu ja ukahaba. Kisha kule yule kwenye za hapo utazirogota tu hivi. Wa malaika watasema
Haviko za kuuzisha.
Tazuzishiwa.
haleluya.
Amen.
Unaona kuna kingine kitu Mungu hawezi kukuinua, anaangalia kuna na tabia yako. Mungu anaangalia hii tabia kweli, huyu akipanda tu kupita hapa kwa hii tabia yake, mbona akipanda tu kupita hapa, mbona watu wote watapigwa makofi? Kiburi mpaka kinapita tena kichwa, na ndio bado uko maskini. Je, ukiinuka kushauriwa tu, kushauriwa tu, kuoneshewa tu, hutaki. Je, ukiinuka sasa, Mungu akiinua kimaisha, kwa mtu atasikiliza kweli? Unamtaji Yesu na tabia yako hiyo. Hii tabia uko nayo. Wazijua amri? Nauliza wewe unataka kwenda mbinguni, wazijua amri? Tusomee pale baba.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Ndio. Ndio. Mwalimu mwema, Ndio.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Ndio. Ndio.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndio. Ndio.
Wazijua amri:
Wazijua amri?
usizini, usiue, usiibe,
Ndio. Usiibe,
usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
usishuhudie uongo.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akasema, Ndio.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Ndio. Ndio.
Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Amena.
Amen.
Nikodemo alihitaji kuingia mbinguni. Alipenda Yesu na akamwambia Yesu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia haina shida, hata hii ni problemu ya kidogo. Me condition ya kule ni hii, wazijua amri: usiue, usiibe, ufanye hivi, ufanye hivi, sawa. Nikodemo akamwambia hayo yote nimeyatenda, bado niko mdogo sana kabisa. Akamwambia umefanya jambo nzuri, lakini umepungukiwa na kitu. Viuze ulivyo navyo ukawagawie maskini. Kuko mtu anaweza kuwa kupana mu maisha yake ni mgumu, lakini yuko anahitaji apewe. Bongo kweli? Kuko mtu anahitaji yeye wampatie yake tu, wewe hakuna kupatia. Wewe kupana ni kugumu. Kusaidia tu mtu tu, kusaidia mtu ni problem. Inakuwa maseremoniza mrefu. Unaona, nataka nikwambie hivi. Hakuna kwenye mtu anavunaka kwenye kupanda. Kila kenye mtu anafanyaga hapa unapanda. Kila kitu kiota.